Namshukuru sana. Nashukuru kweli kweli. Yaani tulikwama. Vyakula mlivyoleta nashukuru sana.
Itawasaidia hivi mwezi mzima.
Tusaidia mwezi nzima.
Vingi tumeleta.
We, watatusaidia na sisi sasa hivi tutakuwa watu, binadamu. Yani binadamu mwenzio anakunyali kabisa. We acha tu. Kana njaa tumekula mchana huu lakini tumbo liko halijazoea kula mchana.
Limeona kama nini?
Limeona ajabu.
Tumbo limeona ajabu.
Linaona ajabu kula mchana.
Limeona ajabu.
Kia Mungu, ndugu zangu na wanangu, kimebakia banda.
Banda.
Nyumba yani nyumba, choo. Naomba sana munisaidie hii.
Shikamoo.
Baba.
Mzima.
Nzima, sijui wewe.
Umeamkaje?
Namshukuru Mungu.
Nilivyokuja asubuhi nimekuona unachota maji.
Nachota maji.
Wewe ni uoni. Maji unachotaje?
Ndio nachota na papachia hivyo hivyo.
Unapapachiaje? Ndio umeikalili?
Sijakalili mguu wangu, sivai viatu. Ndio napapachia kidogo kidogo, ananionyesha huyo pita huku, pita huku, pita huku, tunakwenda mpaka nafika.
Mpaka unafika.
Sasa nitasema niache kuteka maji, niache kufanya kazi, atanifanyia nani? Hana mtu mimi wa kunifanyia. Hana mtu mimi wa
Maji yenyewe mbona mnaochota ni machafu?
Machafu sasa tunafanyaje baba? Tunafanyaje sasa? Hatuna bomba, hatuna chochote. Sasa lazima tukateke tu maji machafu. Maji ya bomba mpaka tukaombe kwa jirani, hapo ndo anatugea. Sasa na yeye siku maji hayatoki, siku yanatoka. Sasa itakuwa haiwezekani, lazima tukakokoboe tu maji tunywe. Tunafanyaje?
Haya, baba tangia ameondoka mkwe wako mpaka leo karudi?
Hajarudi.
Kwa nini?
Tumempigia simu na tulivyompigia simu tumemwambia na namba tumemrushia zile namba mlivyoziacha, tukamrushia tukasema wapigie. Akasema mimi huku nimewapigia hawajanijibu. Nikasema huyu muongo. Kwa sababu nini? Wanachosema sisi huku mbona tumewapigieni tumewaona mmejibu. Sasa wewe tukamwambia muongo. Sasa sisi tena hiyo tukaamua tukae tu, yeye hajarudi wala nini, kakaa huko huko, kasema mimi nipo huku nimekuja kumwangalia mgonjwa na mgonjwa lake tabani na nafanya kazi, nimepata kibarua nipate hela, sijui waje kutafuna tafuna wanangu, na asirudi leo wala kesho. Kwa hiyo mimi nataka nikakae huko huko, nakaa huko huko.
Anasema rudi leo wala kesho.
Arudi leo wala kesho.
Familia yake.
Familia yake sasa ndio hivyo, yeye anamwambia nani tu sijui akipata hivyo viela anavyofyeka fyeka huko anavilimalima, akipata ndio ili sijui awagee. Lakini sasa sio rahisi.
Si rahisi.
Si rahisi. Maana hapa alivyoondoka tumekaa hapa na njaa, tunauchuna tu. Tunakaa tunauchuna, majirani wanatusaidia. Tayari tunaandai chakula huko. Ndo anamwambia bosi sijui nani, sijui anamwambia mwenyewe haya. Na wewe wagee chakula wanangu, mimi siwezi, bosi wake sijui anomfanyia kazi. Mimi siwezi kuhudumia familia yako, mimi nakuhudumia wewe tu. Familia yako mimi siwezi kuhudumia. Kwa hiyo wewe nakuhudumia wewe. Kwa hiyo kama familia inataka basi au urudi uje kukaa na familia yako, lakini mimi kuhudumia familia mbili siwezi. Ndio hivyo. Sasa si hatuna jinsi. Tukasema hawa watu wakija sawa, kama wakuja wakingoja huyo mwanaume basi, lakini mimi na hakika wao nawaombea Mungu waje. Ehe. Kwa hiyo huyo mwanaume hata akisema hivi, kwa sababu yeye hana nguvu napo kwa ajili hii sehemu ya mwanamke. Ehe, sehemu ya mwanamke. Sasa yeye ndo anakuwa hana nguvu, anafuatisha maneno nini yale ya watu na ya ndugu zake pale pa mwanamke, wewe utajengaje, wewe utakaaje, sijui utafanyaje, ndio hapo sasa. Ehe, ndio hivyo. Ehe.
Haya bwana, sasa kama ameitelekeza hivi familia, Kama ameitelekeza familia hivi, sasa anaondokaje bila kujali familia yake inakula nini?
Ehe. Bwana, we acha tu. Ndio kasema anaenda kutafuta kwenye ndio huko kukaa huko huko. Na mimi ndio ndio tunasema yeye atakaaje huko huko, ilibidi kwanza haje siku mbili tatu analeta hela yenyewe anayopata haje kula, lakini sasa ndio ana na yeye tena ndio huko huko anakaa, yani yeye ndio anakaa huko huko. Sasa itakuwaje afanye hivyo sasa? Sasa tukasema Jamani, hawa wansada tunawaomba tu, tunaombea kila laheri waweze kutusaidia. Tunaomba kila laheri waweze kutusaidia. Tunamwomba Mungu wawajalie, Mwenyezi Mungu awape wepesi, watusaidie na sisi tuwe kidogo, na sisi tuwe binadamu.
Kwani mwanzo mlikuwa nini? Mlikuwa sio binadamu?
Tulikuwa binadamu, lakini sasa ubinadamu tu upande tuko ubinadamu, upande sio binadamu.
Upande mlikuwa nini?
Upande tulikuwa watu tu kama watu tu.
Watu ambao haeleweki.
Watu kama waeleweki tu.
Unaongea?
Mimi naongea nasema ukweli. Msema kweli mpenzi wa Mungu bwana.
Na kweli.
Lazima useme kile kinachokuumiza.
Kwa kipi ambacho sasa hivi kimebakia sana kwako ambacho unaomba sisi tukufanyie?
Mimi kilichobakia ni kwangu, ndugu zangu na wanangu, kimebakia banda.
Banda.
Nyumba, yani nyumba, choo. Naomba sana munisaidie hilo.
Yaani ungekuwa na macho ungeona vyakula tulivyoleta vingi.
Vyakula kwa hivyo mimi na papacha papacha nitaviona tu.
Vingi tumeleta.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Naomba ni familia ile jamani ishibe.
Nashukuru Mungu na watu waliotoa mchango wao, na wasaidie, Mungu awape wepesi. Waendelee kabisa na nani kutusaidia. Namshukuru sana. Nashukuru kweli kweli. Yaani tulikwama. Vyakula mlivyoleta nashukuru sana.
Vitawasaidia hivi mwezi mzima.
Tusaidia mwezi nzima.
Vingi tumeleta.
Awe, watatusaidia na sisi sasa hivi tutakuwa watu binadamu. Yani binadamu mwenzio anakunyali kabisa. We acha tu.
Kuna watoto wenu, ndugu zako, marafiki zako, wa lika wenzako pia, watu wanilika kama wewe, wamekuonea huruma wakaamua wakusaidie na wasaidie na wajukuu zako. Sawa eh? Hawataki mlale tena na njaa, sawa?
Asante.
Msipikie tena kuni kwa sababu mkaa upo wapo na jiko lipo, naomba mkoleze jiko, sawa?
Aya, asante.
Usiku naomba sasa hivi muandae mazingira ya kula usiku. Kuna maharage hapo, naomba kama maharage anaweza kachemshwa kwenye jiko hapo usiku, mpige ubwabwa na maharage, sawa?
Sawa. Yaani leo watoto wangu tutakula kwa kushiba. Na tumbo liozoea kukaa na njaa. Tumekula mchana huu lakini tumbo liko halijazoea kula mchana.
Limeona kama nini?
Limeona ajabu.
Tumbo limeona ajabu.
Linaona ajabu kula mchana.
Limeona ajabu.
Kia Mungu.
Bwana wewe. Una maneno wewe. Limestuka.
Limestuka tu.
Lijazoea kula mchana.
Lijazoea kula mchana. Na kama hivi tutakula kila saa asubuhi mchana, hai litastuka sana.
Litastuka. Na mtanenepa.
Litastuka.
Na mtanenepa.
Tutanenepa kweli.
Na uzee kidogo utapungua.
Uzee utapungua, nitakuwa kijana.
Utakuwa kijana. Umaskini wao unakufanya unazeeka mapema.
Maskini unazeeka mapema. Sababu nini? Unakaa kila saa.
Mawazo.
Jamani, nitakula nini leo mimi? Nitafanya nini mimi? Wanangu watakula nini? Na mimi mwenyewe nitakula nini mimi? Wewe unakonda, unakwenda, unakuwa ndio mzee. Ndio hivyo. Maana wewe kila saa wewe kichwa chako kinavurugika. Unafikiria wanangu watakula nini?
Utakula nini?
Mimi mwenyewe nitakula nini? Sasa.
Pole sana. Naamini hizi ni changamoto tu zinakuja na zitapita, na naamini siku moja tutakuja, tutatafuta vitanda, tutatafuta sehemu nzuri mtalala. Naamini hiyo siku ndio itakuwa wewe wa kushangaa. Mwili pia utashangaa, utastaajabu, leo nimelala kwenye kitanda.
Na we utashangaa kweli kweli, na siku hiyo saa nyingine usingizi utatoka kwa nguvu. Au
Utashangaa unalala mpaka saa 4.
bwana we usiseme. Usiseme.
Hiyo siku nataka nishuhudie hiyo siku.
Hiyo siku utashuhudia.
Tumuombe Mungu tu atupe uzima.
Mungu atupe wepesi.
Basi waambie basi watoto wako hapa waendelee kukuchangia kuhusu ujenzi wako wa nyumba. Waambie chochote.
Naomba wanisaidie watoto wangu, wajukuu zangu, wanisaidie ujenzi wa nyumba, wanisaidie tena kwa mara ya pili kama hivyo walivyoniletea chakula, na naomba wanisaidie kunijengea kibanda hicho. Naomba sana wanifanyie juu kila chini, wanifanyie, wanijengee na mimi kidogo, na mimi niwe kama binadamu wenzangu. Nawaomba sana. Nawaomba, asante zao kabisa, nashukuru. Nashukuru kabisa.
Haya, sawa. Nitawachia na hela hapa kidogo ya kutumia ndani ya siku mbili tatu. Itawasaidia, sawa.
Yani wewe.
Kikubwa mwe wasafi. Sawa. Na vyakula hivi viko vingi sana. Kwa hiyo naomba mvitunze, sawa.
Ndio.
Mimi nitaviweka kwenye baadhi ya vile vikontena, lakini na nyie pia naomba mvitunze vizuri vyakula, sawa?
Na sawa.
Mwe wasafi, mvitunze vyakula vizuri, sawa? Alafu kama watu wataendelea kuleta nguo, zile nguo za ndani mtazitoa, mtazitupa tupa, sawa? Sawa?
Tutazichoma choma.
Na hapo kwenye nguo, hapo kwenye nani na manguo mengi nimeleta. Nguo za kuvaa nyingi, na nimeleta dera lako zuri hilo la Msomali.
Bwana we.
Napendeza.
Nitapendeza hata mtu nitampata saa ingine nchumba. Eti?
Utapata nchumba. Nimekuletea dera zuri la Kisomali.
Haya, haina shida.
Naamini ukivaa utapendeza.
Nitapendeza.
Umeelewa? Na utapata mchumba. Kwani bado unahitaji babu?
Nitapata nchumba. Mimi nisihitaji babu, nimekwisha.
Haya wana mtazamaji wa DTV. Bibi jamani anaongea sana jamani, ni mcheshi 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 wa kutosha. Lakini kikubwa kilichobakia, tunawashukuru wale wote ambao waliungana na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi tunaenda kuweka hivi vyakula kwenye package hizi. Tunaenda kuweka kwenye nani, kwenye package vyakula hivi, tunaenda kuweka unga, mchele, tunaenda kuweka nani, sukari, kila kitu tunaenda kuweka kwenye hizi package humu ndani. Oh. Haya, fungua hivi. 10 na ngapi sijui. Mchele. Ni baadhi, afu hivi vitu vingine tutaviweka kwenye nani? Tutaweka kwenye nini? Kama hapa tunaweza tukamimina labda nini? Anza kumimina nani hii nini? Mchele, mimina mchele ili nani moja, shika hivi. Mtazamaji, tunamimina vyakula sasa. Kila sehemu tunaweka vyakula. Hii ni lishe jamani ya huyu mama kwa ajili ya mtoto wake. Kwa hiyo na yenyewe lishe tuliambiwa tuiweke kwenye hivi visado ili isiharibike. Si unajua tena hii familia nyumbani humu mvua hii na lishe ni nyingi. Tufungue. Haya, mdogo wangu shika maiki. Ipo siku na wewe unaweza kupata ndoto ya kutangaza, sawa eh? Haya.
Pete na huo hapo.
Nini? Mchele mwingine? Au huo unga. Mchele mwingine ule pale.
Sinadi tuchanganye au?
Uchanganye umo kidogo ili mradi unani ujae.
Okay.
Ujaze tu umo. Chukua mwingine, pita huko uchukue. Asija tuweke hapa.
Koroga yale maziwa unaweka hadi kwenye namba 2 hapa. Iko kama ni viwili kwenye namba 3. Yaani yasiwe maji ya baridi.
Msomali huyo.
Somali huyo.
Nilikwambia.
Mimi hili nikivaa nitakuwa fresh.
Hebu tusikie kwanza. Unasema
Nikivaa nitakuwa fresh.
utakuwa fresh. Umeona kwanza kuliona uoni tatizo, yani limeng'aa.
Mimi naona kidogo hivyo hivyo naona bwana.
Umeona maua maua haya?
Maua nayagusa haya.
Unayagusa? Ehe, na mtandio wake huu hapa.
Na mtandio wake.
Na mtandio wake. He, kumbe hili dela lingine.
Dela hilo.
Yako mawili.
Bwana wewe fanya masiala nini?
Yako mawili.
Sio masiala.
Kama siala.
Jamani kama masiala kia Mungu alhamdulillah. Nashukuru.
Jamani. Nguo ziko nyingi sana.
Nashukuru.
Hilo nimechambua tu juu juu.
Hilo umenipendelea mingi.
Ziko nyingi.
Sasa.
Kuna hii hapa tena.
Bwana.
Hii. Huu mtandio huu. Unaona mtandio ulikuwa mzuri. Mashallah.
Mashallah.
Ngoja kwanza mimi nikufunike sasa.
Nifunike.
Mwanamke tena, mimi mwanaume si nipo.
Eti sasa bana.
Jamani, umependeza.
Mimi nakwambia hapo tena.
Mimi naleta mahali kesho, sawa? Naleta mahali kesho.
Mahali wakati mimi naoa sasa hivi hapa sasa. Andaa dua.
Bibi, umedamshi?
Nimedamshi. Subiri. Subiri siku ya kuja wewe utanikuta nimevaa msumari, nimeingia na hii bwana, wewe utasema huyu sio bibi.
Na ukanyoe hizi nywele.
Na hii nywele hii nataka ninyoe.
Hawa kusuke.
Wanisuka.
Akunulie zile rasta za 3000 3000 zile.
We.
Namwachia hela akunulie zile rasta.
Basi poa, usijali. Usijali, baridi haina shida. Mimi na wewe damu.
Jamani, leo jamani tutafurahi. Bibi, jamani mbona mengi?